Jambo zuri, jambo jema ambalo kwa sasa hivi viongozi mbalimbali wa dini wamekuwa wakiwakumbusha viongozi wetu wa nchi ni kwamba uchaguzi unakaribia kwa mwaka 2025 kuweza kufikia ule mwanzo, lakini pia na sehemu kabisa ya kuweza kupata wale viongozi ambao watakuwa wameweza kuchaguliwa katika nyanja tofauti tofauti. Bila shaka huenda kukawa na zile changamoto ambazo huaga zinatokea hata katika nchi tofauti tofauti. Hivyo kwa sasa hivi kabla ya kuweza kuingia katika maandalizi, lakini pia na yale maadhimisho kabisa ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba uchaguzi unaanza rasmi, maana yake ni lazima tu viongozi wao kwa wao kwanza waanze kuwa na upendo, lakini pia amani iweze kutawala. Lakini hata yeye mwenyewe amekuwa akiwaombea sana viongozi wote, akianza pia na mwenyekiti wa chama cha CCM ama unaweza kumwita ni rais wa taifa letu la Tanzania. Tunamzungumzia Daktari DKT Dr. Samia Suluhu Hassan, rais mwenye ujasiri wake, rais wa awamu ya sita. Bila shaka kwa viongozi wengine kama Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia nisiweze kumsahau pia makamu rais Dr. Philip Mpango, pia naye ni miongoni mwa viongozi ambao wameweza kutajwa wakizidi kuombewa sana na sana. Paul Makonda, lakini akina January Makamba na viongozi kadha wa kadha ambao wamekuwa kabisa kipaumbele katika kupambania taifa letu la Tanzania. Manake amani inabidi iweze kutawala kwa kiasi kikubwa sana, ili mradi mambo yasiweze kuja kufikia katika hatima mbaya pindi tu uchaguzi utakapoweza kuanza, ili mradi maendeleo lakini pia na shughuli zingine za kijamii ziweze kuendelea. Kila mmoja anazidi kuliomba iweze kuwa hivyo kama ambavyo itakavyokuwa. Bila shaka tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini kama kawaida, hii ni Hatuboi Media. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.